Meli TV Updates.
Hii ni mita 16.
Eh, 16 hii.
Mtazamaji, tunakutana tena hapa, lengo ni moja tu, kukuonyesha maendeleo kila hatua. Sasa hii ni wiki moja imepita tangu ni kuonyeshe maendeleo ya mwisho tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Leo ni tarehe 15. Yes, ndio uhalisia wa picha na maelezo haya. Nipo site na nimebahatika kukutana na afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli nchini. Kama kawaida yake, kabla ya kuingia ofisini lazima apite eneo la miradi kuona na kuhakiki maendeleo. Nazungumza naye hapa.
Hili ndio lile eneo ambalo yale material, vile vyuma vitakapokuja kutoka Korea Kusini vitaunganishiwa. Hiyo sehemu yote hii ndio assembly area ambayo tumemwelekeza mkandarasi ahakikishe kwamba hapa panakamilika ndani ya kipindi cha miezi 2, kwa sababu baadhi ya material zimeshaanza kuja, zimeshatolewa, zimeshatoka kule Korea Kusini vinakuja, na mzigo wa kwanza utakuwa na container kama 20 za 40 feet. Sasa vinapofika vifikie moja kwa moja hapa, ziundwe blocks na lazima hii sehemu iwe imekamilika, na ndivyo mkandarasi tumemwambia. Hiyo phase ya pili sasa ambako ndio itakuwa cofferdam, wao wataendelea kwa sababu kule wanaenda kuweka leri ambazo zitaingia kwenye maji, ila muhimu hapa paishe kwanza. Ndio maana unaona hii speed imeongezeka sana. Isipokimbia hii assembly area, ina maana itachelewesha. Vile vyuma vikija viwezi kwenda kuwa assembled sehemu nyingine vikaletwa, kwa sababu block moja itakuwa na karibu tani 250. Sasa unaweza kuona ile kama zinakuwa assembled mbali na hapa, kuzitoa zile blocks za tani 250 kuzileta pale ambako itawekwa credo kwa ajili ya kuanza sasa kujenga meli pale kwenye cofferdam ni mbali. Kwa hiyo ndio maana hili eneo lazima liishi. Ndio nasema kwamba kuna shuhuda nyingi tu zimefanywa, zinaonekana, shuhuda zinazoonekana, living testimony za serikali ya awamu ya tano, lakini hii ni moja la maajabu ya matendo makubwa ya serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwamba sasa Tanzania tunakwenda kuwa na shipyards na tunaanza kwenye maziwa. Hata atakapokuja baadaye, tutakapopanuka, tutakuwa na mashipyard mengine baharini.
Kwenye ukarabati wa meli maendeleo ni makubwa na inatarajiwa pale zoezi la upakaji rangi wa jumla na kupachika vifaa katika eneo lililo tayari, ndipo haswa muonekano rasmi utaanza kuja na taswira itaonekana. Lakini kwa sasa hali ni kama hii.
Walianza mwezi wa Machi mwaka huu 2019. Kwa hiyo tunatakiwa tukabidhiwe hizi meli zote mbili Machi 2020. Na ndivyo mkataba unavyosema, na ndivyo mkandarasi anavyotakiwa kufanya. Naye hapa atudai, amekwisha lipa pesa zote ambazo zinamstahili yeye kufanya kazi kwa ile sehemu. Nakumbuka kwamba hii meli ya MV Victoria thamani yake mpaka kuja kukamilika ukarabati utachukua bilioni 22.8 pesa ya Tanzania, na Butiama ni bilioni 4.9 pesa ya Tanzania. Kuna kazi nyingi ndogo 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 za kufanya, lakini Mheshimiwa Rais tulivyomweleza kwamba tunamaliza mwezi wa tatu, tunakabidhiwa mwezi wa tatu mwaka 2020, akasema ahadi ni, tukamjibu deni. Kwa hiyo ahadi ni deni kweli, lazima tukamilishe hizi kazi mwezi wa tatu 2020, ili muda wote baada ya hapo, yamkini mwezi wa 4, hii meli ya MV Victoria ianze safari zake za kwenda tena Bukoba. Lazima hizi kazi ziishe kwa wakati ili wananchi wapate huduma stahiki ambao wameahidiwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Sina la ziada, kazi yangu ni kukupa habari mpya kila mara. Nawe pia kazi yako ni moja tu, subscribe ili taarifa hizi zikujie kwa wakati, tena moja kwa moja. Kwa niaba ya ofisi ya habari na mawasiliano kampuni ya huduma za meli nchini, jina langu ni Edmund Ruta, Meli TV. Meli TV.